E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy. Tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanamke wake kipenzi kabisa, nyonga mkaliaini wake Fahyma. Team Paula kule wanatupa maneno kweli kweli, wanatupa maneno kweli kweli kwamba kila ambacho Paula anakifanya Fahyma anaiga. Kila ambacho Paula anakifanya Fahyma anaiga. Siku ya jana niliweza kuletea hizo comment za watu nyingi sana kwa Paula baada ya Paula bwana kuwa ameposti akiwa South Africa wameenda kupanda helikopta wazungushwe angani na nini wafurahi. Sasa watu wakasema kuwa Fahyma pia naye akiona hiyo naye ataenda kukodi helikopta azungushwe na yeye angani. Lakini nikasema kama Fahyma anakuwa na afford kulipia vitu kama hivyo helikopta na nini, basi ana pesa. Basi ana pesa, kila mmoja na afanya kwa upande wake. Hakuna haja kutupiana maneno sana na nini na vitu kama hivyo. Sasa Rayvanny bwana akaamua kumposti hapa mwanamke wake. Kwanza hapa nadhani ni kuwakera hao Team Paula wao ambao wanaamini kwamba Rayvanny hampendi Fahyma. Bali Rayvanny roho yake bado iko kwa Paula. Team Paula bado anaamini mpaka leo Rayvanny bado anampenda Paula. Yani haja move on kwa Paula. Japo Paula ndio hivyo kazana Marioo nini, lakini bado watu wanaamini kwamba Rayvanny haja move on mazima kwa Paula. So Rayvanny kumpost hapa Fahyma manake au Team Paula hao leo tumbo joto kwao, kwa sababu hiki kitu waga wanapinga sana kwamba Fahyma hapendwi na Rayvanny, hata kupostiwa kwake ni ngumu. Sasa huyu hapa anasema mtu na chawa wake. Da, eti mtu na chawa wake. Rayvanny akamjibu kwa kumwambia niguse uone moto, alafu akacheka kweli kweli. By the way, huyu ni Husna V. Wanafahamiana na Rayvanny hawa. Huyu akaja akasema role model wangu wenye wivu bado hamjasema my favorite couple. Huyu anasema ila Raymondi kwa sababu kwamba tumekubali baba, tumekubali. Huyu anasema good family sana. Huyu anasema mapacha wawili wawili hao, Rayvanny kaka J. Huyu anasema anaitwa Vanny Boy. Huyu anasema kwamba aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba mtu wa kwanza kupendwa hapa duniani. Huyu anasema muombe sana Mungu kila siku akuletea watu sahihi katika maisha yako. Huyu anasema Mungu, kama mimi ni mamba basi nirudishwe majini. Huyu anasema woi, na kama mimi ni senene anitupie kwenye shamba la mpunga tafadhali. Huyu anasema kwamba haya rudini majini upese sana, uache kuzunguka huku nchi kavu. Kwenye komenti. Huyu anasema kwamba du, kumbe tupo mamba wengi hivyo. Anasema basi turudishwe tu majini. Huyu anasema mimi na anapokurudisha majini basi akupe hata na samaki vilema. Huyu anasema ukisikia talk less, anasema ndo hii sasa. Huyu anasema hiyo inaitwa aibu, mtaona nyie watazamaji. Huyu anasema kolezeni, wanaoumia ni wengi mno. Muakimeshe. Watasema waropoke yote sababu kina wakereketa. Muwakere mpaka wakereke. Huyu sijui ameandika nini. By the way, huyu ni Team Fahyma kindakindaki, amefurahi. Hata kuandika kwake kidogo ameandika kwa furaha. Huyu anasema kwamba the way nimeanza siku yangu leo nafurahi sana kuwaona nyie kapo yangu. Huyu anasema ila Tanzania bwana, hata mapenzi ya watu kuna watu wanayachukia. Sijui wanatakaga wapendwe wao tu. Anasema mimi msema ukweli hapa. Huyu akaja akasema kwamba sawa chui, kwa sababu kwamba yule mwehu Kendrick asione hii posti atapata tension ya kuongea. Huyu anasema mimi nakukubali sana. Huyu anasema kwamba mnanyweshana juisi kwenye bando langu kweli. Huyu anasema kwamba hawa kuachana labda tuachane nao. Huyu anasema kwamba hapana, hawa kwamba hawa wanaachana sio muda mrefu. Mbona wewe mgeni humu Instagram? Huyu akaja akasema ukipata nafasi ya kula maisha na baba mtoto wako kula kweli kweli. Maana huku wengine tumezaa na kwamba tumezaa kama vile sisi ndo Tulijipa mimba. Huyu anasema Mungu pole, mimi mpaka sasa nimekataa kuzaa mpaka nifikishe miaka 30. Huyu anasema hata mimi sina mpango wa kuzaa mpaka nifikishe miaka 30. Huyu anasema kabisa ise tuzae tukitaka. Huyu anasema ngoja waje kusema mmewaiga kupendana. Anasema utasikia kwa kuwa fulani anapendwa na nyie mnajifanya kupendana. Yaani kuna watu delusional kwa hii nchi basi tu hawajui. Huyu anasema kwa kweli kabisa Watanzania wengine ni washamba sana. Kwa sababu utadhani mapenzi yaliumbwa kwa ajili yao, utadhani mavazi yalishonwa kwa ajili yao. Anasema kila kitu wao huona wanaigwa, washamba sana hao. Anasema kama kwamba washamba sana hao Wakongomani ujue. By the way, hapa wanaosemwa ni wao Team Paula, kwamba bwana wao kila kitu ambacho Fahyma anakifanya wao wanasema wameigwa. Huyu anasema kwamba wanaiga Paula, anasema msinichambe jamani, niko period. Kaza kwamba hii hawawezi, yule anapendwa zaidi na mama, ndio maana muda wote kila sehemu wako wote, mume hampendi. Huyu anasema kwani nani asiyejua kuwa Fahyma anatumia nguvu kupendwa? Hebu acheni hizo bwana. Huyu akaja akasema kwamba yani mimi wananichosha mara wo kudeka kuna umri, yani hawajiamini muda wote. Huyu anasema mimi nawapenda vipi? Huyu anasema ndio, kuna watu wanatamani kupasuka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wafuasi wake. Huyu anasema kwamba Rayvanny kanikosha sana hii wiki, kwa sababu kwamba kwanza wafuasi wanataka Rayvanny naye, wanamtaka Rayvanny naye kilazima.